Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii ni recap na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Moja kati ya vitu ambavyo nilitaka niviweke vizuri ni story hii hapa ya Raphael Tuju. And sometimes waga nashangaa kuona watu yani namna ambavyo waga wanakuwa na nguvu ya kupost RIP kwa kitu ambacho hata hawajui kabisa kabisa. So ilibidi Fanya Mambo Kinuthia kupitia ukurasa wake wa Facebook aweke hii hapa vizuri, kwa sababu kulikuwa na posts nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzia kifo cha Raphael Tuju and we were like, jamani, huyo jamaa yuko hai, yuko vizuri sana. I don't know the reason why watu wanapost vitu kama hivyo sasa hivi. So Fanya Mambo ikawa anasema "Good Monday morning. Today is Monday, 3rd August 2026. I've seen some idle, busy bodies who have nothing to do posting lots of nonsense about the Honorable Raphael Tuju. This great man here is a personal friend and I speak to him so often. I spoke to him last evening and we spoke this morning. Raphael Tuju is okay. He is fine. He is alive. You are the same busybodies who had killed Jeff Koinange. I remember speaking to Jeff on the morning when people were posting about his death. I had to go live on Hot 96 to tell the nation that Jeff was alive. Let us desist from posting unverified stories, especially about lives and well-being. It scares friends and hurts both family and friends. If you must post that someone is dead, please post your family members, not other people's family members. I saw angry. Oh, I was so angry this morning." Nadhani nilikuwa nataka kuandika hivyo. So kuna watu ambao walikuwa na post sana hizi stories za RIP Raphael Tuju and wakati niliona Fanya Mambo ameithibitisha hii hapa kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba kinachowekwa huko mitandaoni sio kitu cha kweli. Nilisema lazima niiweke hapa vizuri, labda kuna mtu alikutana na hizo rumors, hizo post, lakini hajarudi tena kuconfirm kama ni kweli. Maybe anaweza akawa na umiza akili sana kutafuta ukweli, but again that's the truth and that's what's happening. Mtazamaji wangu, nadhani kwa upande wa Raphael Tuju kitu ambacho kimefanyika leo ni kwamba Garam Auctioneers advertised ex-MP Raphael Tuju's NTMC Dai property in Karen after he failed to deposit 50 million Kenyan shillings in 1.9 billion Kenyan shillings EADB loan dispute. I think ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika leo. So hizo stori zingine za sijui Tuju sijui amefariki sijui na nini, hizo ni zile tu ambazo I don't know watu wanatoka nazo wapi and I don't know the reason behind whatever they are doing, kwa sababu hata najaribu kuangalia kila kona ni sababu gani inaweza ikachangia na wao kusukuma kitu kama hiyo, na sipati, mtazamaji wangu, right? Okay, sawa. On to the next one ni kwamba Mheshimiwa Kaguchia, unajua tena William sometimes huwa anajifunga mabao mwenyewe tu. Sasa Kaguchia alikamatwa, High Court yenyewe barua ishatoka kwamba jamani, mwacheni, 100,000 hapo inatakiwa kuachwa, jamaa aondolewe, then mambo mengine yatafuata. But again I was shocked kuona bado viongozi wa DCP wameenda pale, wana mpaka na barua, kila kitu yani kiko wazi, but again bado wanakataa kumrelease, wanamwambia sijui akina Methu ambao walienda pale, oh, nendeni Central Police Station, sijui fanyeni nini, mambo mengi tu ambayo yatamletea shida bure William Samoei Ruto. So Methu pale usiku tu wa leo tu amefanya interview pale na vyombo vya habari and alikuwa na haya ya kuzungumza, tu wasikilize alafu ndio tuendelee.
You are even hardening us. You are becoming even harder. You now become harder, hard boss than we were before this particular arrest. And you can arrest us today, tomorrow, and every day as you so wish. If that is what makes your heart happy, if that's what makes you happy. You can disobey the constitution. You said when you were campaigning that you not use the criminal justice system to fix your politics. But now see, since you don't have the people with you, you now are hiding behind these police. These police are very few. They can't save you from the people of Kenya. We'll be there and we are coming for you. And you shall go home. Nothing will stop your journey from going home. Whether you arrest Kaguchia, whether you arrest John Methu, whether you arrest Wanjiku Muhia, or any one of us, we are ready. You can arrest 55 million Kenyans. We are not even speaking about the merits and the demerits of what the Honorable Kaguchia said, because that will be determined by court. What we are saying is that he has a right to go home. This is not just another paper. We are not the ones that gave this order. This order has been given by a judge. If you can't obey a court order, surely, which country are we? How is William Ruto running this country? First, he has a minister who sits in cabinet.
A cabinet secretary for goons and state terror. We have never seen something like that. Well done. That we have a cabinet secretary who is in charge of the National Police Service and is running a parallel militia of goons, and we are being chased by even goons here in the police station. We have never seen something like that. We are being told that the police station is being closed at 8 p.m. We have never had something like that. And people are still being brought in, by the way. We are told the police station is supposed to be closed, but people are still being brought in here. And people are still leaving this police station. So we are not leaving until we have John Kaguchia. Whether it will take us the whole night, we shall be here. And we are not leaving without John Kaguchia, because we hear that they might want to harm him. So we will be here. If they are harming him, we are harming him. They are harming him in our presence. And if they want to give John Kaguchia company, we are here, we are many. We are like 7 members of parliament. They can arrest all of us, no problem. We don't worry, we don't mind, we don't worry. We shall be here and we shall start with our colleague, the Honorable John Kaguchia.
Yeah, Mheshimiwa Waziri, there have been also a number of police officers who've been brought in. What is your take about that? Because by the time we were here during the day, we only had one vehicle of police officers, and right now we can see about 7 of them and full of police officers, some of them who are actually covered in masks. What does that speak about the situation?
You know, we have always said that a police officer should be identifiable, and we have said that the people who have been attacking the people of Kenya are goons in police masks, but you have never seen them in a police station. I think this is the first time we are seeing this in a police station. You are in uniform and you are hooded. We have never seen that. You know the kind of levels that William Ruto is taking this country are the lowest that we have ever seen. Surely, there is no way a police officer in full uniform can come covered. And so how, if they were to beat us here, how do we know who beat us? In a police station. Now, we are being told, because we have been harassed throughout this evening, we have been harassed, oh, you have to leave this police station. We are not leaving. This is not Murkomen's house. If you go to Murkomen's house, you can chase us away. This is not his house. This is a public office, and we shall be here. We are taxpayers, and we are not leaving without John Kaguchia.
Earlier, your counterparts, including Wanjiku Muhia, who is here, they actually talked about selective justice, where we have seen the member of parliament arrested, but we have seen other leaders who have also spoken in almost a bad way, insightful way. Of course, we have Aden Duale, who is the CS for Health, and other leaders, including the remarks by Farah Maalim some time back during the Gen Z demonstration, and even Aaron Cheruiyot.
Yes.
And then your leaders are saying this could be selective justice. What is your take on that, Mheshimiwa, as we have that conversation?
I think let me allow the Honorable Wanjiku Muhia to just mention.
Selective justice has actually been applied to me because you remember in the just concluded Ol Kalou by-election, I was told that I said people should not go to Ol Kalou, yet Moses Kuria had said he would bring 200 people in Ol Kalou. So the IEBC, the DCI did not hear Moses Kuria say so, but they heard Wanjiku Muhia saying they should not come. So selective justice has been applied in all manner of levels. But two, three things we want to tell Honorable Murkomen and Inspector General. One, he must declare to Kenyans tomorrow morning if at all he has changed the police uniform. Because if the police are operating without uniform, being hooded, without service numbers, then there must be a process that happened without Kenyans' participation, and now the police uniforms have been changed. We saw this also in Ol Kalou. You can see them. Even here, you can see them. Even those who removed us from OCS office, saying that the police is not a hospital, it is now closed. They were also hooded. So I think the police uniform may have been changed without Kenyans' information. Number two, the selective justice is there because we could have seen equal Subarus going to the Minister of Health to get Honorable Duale to the same DCI. We could have seen Subarus going to Aaron Cheruiyot. We could have seen others getting Omar Hassan and many other Kenyans. While indeed we do not say because the two wrongs can make a right, but we want to see everyone charged. But most importantly, if the court order was issued, then the OCS from this station tell us, I have received the court order, he stamped it, but take the cash bail at Central Police. Yet he's the one who is holding Honorable Kaguchia. Then the OCS at Central Police say, I do not hold the custody of John Kaguchia. The Kamukunji team should deal with their problems. Then we asked them to speak with the phone and all that, but you could clearly see their powers from above. But that above, how above is it?
Very soon it is going to collapse.
By the way, let me read the contents of this order so that you understand really there is no reason of holding the Honorable Kaguchia here.
The last Okay.
If you read number 5, and this is the order that was now granted by Judge Njoki Mwangi, that I also grant the prayer sought in paragraph 4 of the application. The applicant shall be released forthwith, and that is why I want you to underline forthwith. Unless I don't understand English. Forthwith means that is immediate. From police custody upon a deposit of police cash bail in the sum of 100,000. We have 100,000. So why are they keeping it? The order says forthwith, immediately. And by the way, we are not even here to discuss about the merit, because you see, the merit of what Kaguchia said is not being determined by the OCS. That is a matter that will be before court. He will stand before court and he will say, this is exactly what I say, and this is exactly what I say. And the court will determine whether that was hate speech or not. That is something that is very secondary. What we are speaking about this evening is his rights. His rights as a Kenyan. This is actually a constitutional right. He has a right to be released because this order, unless this is a piece to William Ruto and Kipchumba Murkomen, this is just a piece of paper. Surely, if such a straightforward, plain order of the court can be disabused, I mean, which country are we in? Which country are we in? Anyway, I want to also give comfort to the people of Kenya. You see this thing that is happening here is just happening for a very short while. This is actually increasing the anger of the people of Kenya. And we shall correct this mess. We are the people who brought William Ruto in, and we are the people who will remove him. So, mvumilie, it's just for 1 year. We shall send this brutal regime home. And once we send him, then we can restore constitutional order, because we can see that we are in very bad space.
Our last question would be, have you gotten a chance to see Mheshimiwa Kaguchia this evening when you came with the order? And then also, if we have seen the DCP party leader, Rigathi Gachagua, said that they might sue the OCS if he does not stick to the order. Is that the direction you're going to have?
Actually, we are moving to court tomorrow morning. Of course, because this is contempt of court. The person who is supposed to effect this order is the OCS. So you'll be personally held liable. We are suing OCS Kiptoo tomorrow morning because it's not Murkomen who is holding John Kaguchia. It's him who has given the order, yes. But the person who bears the responsibility is the OCS. And I want to tell the policemen across this nation, once this matter boils down, it will get back to you. There is a reason why Talam, who was the OCS for Central Police Station, is the one that is still in remand. And the people who give him the order are still sleeping in the comfort of their homes. So even this one, we shall move to court. And of course, Kiptoo will be found to be in contempt of court, and you bear personal responsibility. It is not a blanket condemnation. You shall just take orders, because these orders have not been communicated formally. Nothing has been written by Murkomen. It's just been called and spoken to, I think, in mother tongue, and told, ole, ole, so don't release this person. And all that. And the last question, we have not even been allowed to see the Honorable John Kaguchia. Again, is a right of an accused person who is in custody to first meet their lawyer. The lawyers are here. They have not been able to see the Honorable John Kaguchia. You have a right to be seen by your friends and your relatives. He has not. He's not in jail. He's just being held here so that he can be produced in court. So we have a right to also see him. So we don't know whether he has eaten. We don't know whether he's sick. We don't know whether he's speaking. We don't know what is happening to the Honorable John Kaguchia. We have not been able to see him. The OCS says that we can't see him. It's like, I mean,
Mheshimiwa, your final thoughts because of time.
You know, Article 49 provides for the rights for arrested persons under the Constitution. Earlier, Kaguchia has been denied access to his advocates. That violation of Article 49(1)(c) already. Now he's already been granted by court order. This is not a police bond. This is a bond by the court itself. It's an order. He's been given that. That is still under the same under Article 49. And we come here to get the Honorable Kaguchia released, and that is violated. So today alone, Article 49 has been violated in this country. And when we are a country of law, we hear the president himself keeps talking about law. Murkomen keeps talking about law. When you have a court order here, you cannot follow it.
So we are either one thing or the other. Either we are a country of no laws, and that is why goonism and all these kind of things are happening, or we agree that we are a country of laws and you release the Honorable Kaguchia now. Now, not tomorrow, not later. It is very simple. It is very simple. And we are telling Murkomen, as we told him yesterday, his job is the law. The issue of voting as what has annoyed him with regards to the people of Ol Kalou, which has caused him to arrest Honorable Kaguchia, the people of Ol Kalou made that decision. You cannot reverse it. So what we've seen today is clearly showing us that this country is heading to the dogs. And what Murkomen has done today, because we know he's instructed the OCS, tomorrow in the morning, the OCS, we are getting contempt orders. And the OCS is the one who will be spending the night in jail tomorrow evening.
Thank you. And maybe, by the way, we can forgive William Ruto because, in a matter of a court order, the speciality of William Ruto is dealing with crops and plants.
We are telling you that.
But at least Murkomen is a lawyer. He understands the impact of a court order. This is too difficult for William Ruto to comprehend. Him, he has dealt with, he deals with crops. What is his course? I think he has he deals with botany. So him, he deals with plants. He can't understand a court order. But at least Murkomen is a lawyer. Him, he can be able to understand a court order. And he deals with the twigs and branches.
Kwanza kabisa napenda kukemea kwa sababu amri ya koti, ikiwa amri ya koti haiwezi ikafuatiwa, inamaanisha nchi hii haiwezi kuongozwa. Vile ambavyo ningependa kusema ni ya kwamba tunakemea hili jambo, na OCS ambaye ni Kiptoo Lagat anapaswa kuwa tayari amemwachilia huyu kiongozi ambaye anaitwa Kaguchia, kwa sababu mahakama imetoa amri.
Subirini kidogo, huyu ni Gakombe nimemwona hapo. Gakombe si alikuwa mbunge wa UDA au na yeye pia alishahama? Au jamani sijamuona vizuri. Anyway, tuzungumzie kilichotuleta. So Kaguchia, okay, hiyo drama inaendelea, but again Gachagua ameichukulia serious sana. Mmeona kwenye mitandao yake, so trust me, hii wiki Riggy G lazima akimbie na hiyo story ya anaitwa Kaguchia. Yes, Kaguchia, na jina ngumu kidogo. But again niliona wangapi waliona ile drama ya Citizen? Wale hooded masked men ambao walikuwa pale Citizen wanasubiri mheshimiwa. Jamani, hivyo vitu waga vinashtua, vinashangaza sana. I think that's the reason why hata alishindwa kutoka pale Citizen. Alilala pale Inooro, so I don't know kama alipewa mattress, I don't know kama alishinda mpaka asubuhi, kwa sababu alikuwa anasubiriwa sana pale nje. I think hizi interviews pia wanazifuatilia, so kama ukiongea kitu ambacho kidogo kitafanya wa feel kama umewaingililia sana, nadhani ni wasimu tu mara moja, kwa sababu ile sio arrest ya kawaida, ile ni ya kutumwa. Arrest ya kawaida tunazijua siku hizi, hii ya watu kuvaa mask kuja kukamata hii, hiyo sasa hiyo ni ya kupangwa, na hapo ndo kidogo Ruto waga anajipiga mabao. So yeah, I think kuna vitu vingine lazima vilegezwe kidogo, na kuna legal ways ya kumkamata mtu. I don't know, hizo drama zote sijui ni za nini, hizo za watu wana maafisa wa polisi wamekuja wamevaa mask, sijui wako wangapi, watano, wanne, wa sita pale. Hizo drama they are unnecessary. Hizo sio vitu ambavyo, I mean, hivyo vitu sio namna mambo yanatakiwa kuenda. Jamani, si tufanye tu the right thing, we have legal ways. Nendeni mkamkamate mtu kikawa. Kwanza hawa waheshimiwa hawa hakuna sehemu wanakimbia wanaenda. Kama ni barua basi afikishiwe, kama kuna vitu ambavyo walifanya vibaya, waliongea mambo mengine ambayo sio sawa, basi apokee tu ujumbe kwamba okay, so and so mlifanya hivi na hivi, then unatakikana kwenye kituo cha polisi muda fulani fulani, nenda ukaelezea au uka explain wewe ulikuwa unamaanisha nini hapo, ili watu waelewane. Hizi stories za kupelekea mtu watu ambao wamevaa mask kidogo mtu anaweza kawa na uoga jamani, kwa sababu sasa utajuaje kama ni maafisa wa polisi au watu ambao wana nia mbaya au nia mbovu. Anyway, that's what's happening. On the other side, Oscar Sudi anasema Murkomen na DCI kama hamtaki kazi wacheni jamani. Yani mtamkamata siku gani? Mtamkamata siku gani huyu hapa Rigathi Gachagua? Na Oscar Sudi amekasirika.
Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen, na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama, Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi. Hivi tu. Hivi. Huyu mtu wa Quarter Term, Mr. Dorcas wa Munyoro Express, conman for now. Yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. Surely wewe Mr. Quarter Term, ukikuwa mjinga kiasi yoyote mpaka sasa umefika Rurii. Na wacha niwaambie pia watu wa mlima before nisahau, huyu mtu atawaweka kwa mtaro. Ukisikia kiongozi yeyote amefika mahali anasema watu wetu wa Rift Valley, watu wetu wa Bonde la Ufa, huyo mtu ni mtu kumbafu. Sasa wewe mtu wa Rurii, tuashumu wewe Quarter Term ni mtu wa Rurii. Watu wa Rurii wasiuze, watu wa Rurii ni sawa. Ulikuwa kwa serikali mwaka 2.5. Watu wa Rurii kuna kitu ulifanya ukasema watu wa Rurii hii na hii na hii ndio nimepanga kama Mr. Dorcas. Wewe Mr. Quarter Term, hatutaki clashes Kenya. Mr. Murkomen na DCI, huyu mtu kitambo afike ambia watu msipigie Korere kura, watu wetu, watu wa nyumba, asipate kura yetu hata moja Mkikuyu. Wewe Mr. Riggy G, Mr. Quarter Term, Mr. One Term MP, umekaliwa wewe na Dorcas. That's why nakuitanga Mr. Dorcas. Najua kwa nini ulikuwa rafiki yangu. Wewe Mr. Dorcas, usilete akili ya kwako Kenya. Na nyinyi watu wa mlima niwaambie msikie kwa umakini. Watu wa mlima wengi wako pembe zote za Kenya. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Kaguchia. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Wamunyoro. Hatuwezi enda hiyo barabara wa Quarter Term. Hatuwezi enda hiyo barabara. And I'm very serious by the way, nikisema hivi. Nilikuwa 207 208. Mimi ni rafiki ya watu wa mlima wengi. Niliumia sana Eldoret kujaribu kusaidia huku, kusaidia huku, kusaidia pale. Na wewe Mr. Quarter Term, ni vita unataka. Hawezi kuwa president, hawezi kuwa anything, ni vita unataka. Nishao kusoma. Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia. Kenya ni kubwa na lazima Kenya iende mbele. Hata baada ya William Ruto, Kenya lazima isonge mbele. Ukifika mahali sasa umekuwa mbinafsi mpaka unasema watu wa Rurii, heo usiuze watu wetu. Hey, tutafanyia sijui watu wenye mpiga kura. Mlifanya hiyo Ol Kalou, si mliandikia watu barua Ol Kalou. Umetishia watu maisha, si mlitishia watu maisha huko. Halafu mnataka kupendua ikuje upande hiyo, haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI kama mwesana na hii kazi toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo, ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo ni kesi. Mwache upuzi bwana. Tafadhali.
Maybe sometimes Oscar Sudi haelewi tu namna mambo yalivyo. I'm sure kama ni kumkamata Riggy G wangeshafanya hivyo, lakini kwa muda huu, kwa wakati huu inaweza ikawa vigumu kidogo, kwa sababu unajua tena watu na witch hunt. Sasa yani ukimkamata tu Rigathi Gachagua, au ni serikali wanatumia nguvu nyingi kuhangaisha viongozi ambao hawaelewani na mambo kama hayo. So being that now Rigathi Gachagua naye pia ashakubalika huko Mount Kenya, wataanza kuichukulia kwa hiyo angle kwamba he, unaona namna ambavyo serikali inahangaisha viongozi ambao hawakubaliani na wao. Unaona sasa mambo kama hayo yanaweza yakamletea shida sana. Ndio maana unakutaga akina Murkomen wanaweza wakaongea kwamba we will deal with you, we will do what, but hata Ruto mwenyewe sometimes anaongea hivyo vitu kwamba tutakufanyia hivi, tutafanya hivi, hatutaruhusu, hatutaruhusu, but At the end of the day they don't do it. In fact, Riggy G alikuwa anakamatwa tu kipindi cha Uhuru, but sasa hivi mambo yamebadilika sana. Yaani unamgusa hivi wewe ndo unabaki kwa shida, inakuwa ni kitu kingine kubwa sana. But again I think Ruto anaogopa, not even I think, it's something ambayo inaweza ikafanyika. It's not about thinking. Ruto leo akimkamata Rigathi Gachagua kutakuwa na destabilization sehemu. Hapo ndo unakuta mlima ashakuwa mtu mkubwa. Ukianza kumkamata inakuwa tena maandamano, inakuwa tena ni maafisa wa polisi versus wananchi, inakuwa ni vita, inakuwa ni yani vitu tu havieleweki. So it will reach a point where wewe mwenyewe unaona heri hata nimwache tu kuliko kumkamata, kwa sababu nikimkamata inaonekana unaweza ukajiletea mashida nyingi zaidi. But again DCI nina uhakika pia maybe wana file tu ma documents hapa na pale, wawe na wanasemaga tangible evidence, yani wana evidence ambayo hata wewe mwenyewe ukiwekewa hivi unasema jamani, huyu alitakiwa kukamatwa last year, hata sio sasa hivi, alitakiwa kukamatwa mapema sana. So maybe they are working on it, you never know. Mambo ni mengi, lakini pia on the other side unajua Mount Kenya sasa hivi hawamuelewi na hawamtambui William. Anajua waga wanashangaa. Yani mtu ambaye alifukuza kazi ni Rigathi. Rigathi alikuja akatwist hii story ikawa ni sisi sote tumefukuzwa. Nimemuona hata nani, nimemuona Ruku. Ruku ameelezea mpaka nafasi zote leo Jumapili, nafasi zote ambazo zimeenda Mlima Kenya. So hata Ruku mwenyewe anashangaa Rigathi anaposema hawa watu walitubetray, wakati ni Rigathi tu alifukuzwa kazi, watu wa mlima wengi wao asilimia kubwa kabisa walipata kazi. So anashangaa, ai, hao vipi hawa? But again hapo Ruto naye I mean Rigathi Gachagua alikuwa smart kuliko. Kwa sababu how comes Riggy G alienda akaconvince watu wa mlima kwamba hawa watu wametubetray? Na sote hapa tunajua ni Riggy G alifukuzwa kazi. Si kama tunaelewana. Riggy G kama angebaki serikalini, I don't think kama kungekuwa na hiyo issue ya betrayal. But kwa sababu Riggy G aliondolewa, Riggy G naye akawa anaiona, akaiweka kwamba tumekuwa betrayed na watu wakaamini na ikawa ndo hivyo. I think Ruto naye timing yake ange, yani hivyo tu, yani kijokes tu kabisa. Riggy G naye amelipuka, watu wanamtambua, watu wanamsikiliza, yani mlitubetray na ndo kitu ambacho watu wanaamini. Yani hata ukitajia mtu wa Mlima Kenya, oh, mko na huyu, mko na huyu, wao hawatatambua hiyo. The only thing they know ni kwamba walitubetray na Rigathi Gachagua alishawa convince hivyo. I think Ruto alikosa comeback. Ruto alikosa njia ya kurudi huko mlima awaambie kwamba Rigathi anadanganya. Why? Ruto mwenyewe hata kwenye delivery ya kazi sio hayuko mbele vile. The only thing ambayo ingesaidia Ruto ni kazi, kwa sababu kama ingetokea kwamba kazi zinaonekana kweli, yani mtu anaangalia anaona kabisa vijana hapa wamepata kazi kulingana na 1 2 3 ambayo Ruto amefanya, hapa vijana wamepata kazi kulingana na 3 4 hivyo, angekuwa safe sana William Ruto, na kuna namna angerudi ampige Riggy G. But again Riggy G hapo ndo alimpiga timing. Hapo kwa kazi, lakini pia kwa hivi vitu ambavyo mnaviona hapa, oh, Kikuyu fulani ameuawa, sijui nani amepigwa risasi, sijui Ruto amesema watu wapigwe risasi, alafu na hizo taarifa za ndani ambazo Riggy G waga nazo. So unajua tena Riggy G ni mtu ana watu pale na wanamwambia kwamba oh, Ruto anataka kuchukua hii, Ruto ameiba hii, Ruto sijui amefanya nini. So hivyo vitu, yani the more anaongea, the more anaongea, alafu ni mtu ambaye anajua kumobilize. Hapo naye aliwatandika UDA vibaya. Riggy G hapo aliwatandika UDA vibaya sana. So nimeona Ruku mpaka akahesabu jamani, akajaribu kuelezea namna ambavyo vitu vilivyo jamani, Mount Kenya nini nini, but I'm doubting kama watu wanasikiliza hivyo vitu ambavyo Ruku alikuwa anasema.
Juu hii serikali ya William Ruto tuliitengeneza tukiwa kitu moja kama Mlima Kenya, na ndio maana jameni, mkiangalia kwa sasa katika hii serikali ya William Ruto ndio kuna mawaziri wengi zaidi kutoka kwa hii mlima, kuna ma PSs wengi kutoka kwa hii mlima, na wale wengi rais akahakikisha kwamba anawapea zile state department kubwa kubwa, zile ziko na budget kubwa kuliko ile ingine yote, na zote akahakikisha kwamba amepea watu ya Mount Kenya West. Sijui kama mnanielewa, ili msikie vizuri. State Department ya Housing iko na PS anaitwa Inga kutoka Mount Kenya West. State Department ya mabarabara ya roads iko na mtu anaitwa Mbugua, Engineer Mbugua kutoka wapi? Mount Kenya West.
Iko State Department ya Energy iko na mtu anaitwa Wachira kutoka wapi? Nyeri, Mount Kenya West. State Department ya Irrigation ambayo iko na pesa kubwa mingi iko na mtu anaitwa Kimotho kutoka wapi? Mount Kenya West. State Department ya Health iko na mtu anaitwa Muthoni kutoka wapi? Mount Kenya West. State Department ya Sports Youth kujenga stadium zote za taifa letu la Kenya including Talanta ambayo imejengwa na over 40 billion, anaitwa Mwangi kutoka wapi? Mount Kenya West. State Department ya Defense, ndege zote za vita, mashini zote za vita za taifa letu la Kenya za jeshi iko na mtu anaitwa Mariru kutoka wapi? Mount Kenya West. State Department ya East Africa and ASAL iko na mtu anaitwa Caroline Karugu kutoka wapi? Mount Kenya West. Jameni, Rais William Ruto amekosea wapi? Anaambiwa anachukia watu ya mlima namna gani kama hii watu wote ni kutoka hiyo kona? Isitoshe, tuko na mawaziri ambao wamepewa nafasi kubwa kubwa katika hii serikali. Housing and Lands, mashamba yote ile ilikuwa ya Angaine akiwa anatoka hapa Meru, iko na mtu anaitwa Alice Wahome kutoka wapi? Mount Kenya West. Agriculture, kilimo, mambo ya miraa ya hapa Meru, iko na mtu anaitwa Mutahi Kagwe kutoka wapi? Mount Kenya West. Mambo ya biashara yote ya Kenya, trade and industry and investment, iko na mtu anaita Lee Kinyanjui kutoka wapi? Mount Kenya West. Mambo ya ICT iko na mtu anaitwa William Kabogo kutoka wapi? Mount Kenya West. Mambo ya tourism and wildlife ya taifa letu la Kenya iko na mtu anaitwa Rebecca Miano kutoka wapi? Mount Kenya West. Ati na wakati huo tunaambiwa tuamini ati William Ruto anachukia Wakikuyu. Mkubwa ya polisi wa taifa letu la Kenya anatoka wapi? Mount Kenya West pale Nyeri, anaitwa Kanja. Mkubwa wa jeshi ya Kenya anaitwa Kairiri kutoka wapi? Mount Kenya West. Chairman wa KRA ile ambaye anachukua ushuru wote wa taifa letu la Kenya anaitwa nani? Huyu mtu ya Muriithi anaitwa Muriithi kutoka wapi? Mount Kenya West. Na mingi zaidi tunaweza kuwa tuna hesabu mpaka jioni, na hiyo yote tunaambiwa ati tuamini ati Rais William Ruto anachukia jamii ya Mlima Kenya, ati na tunakaa kama tunataka kuamini. Vichwa yetu ni mzuri kweli? Kwani tumerogwa? Vichwa yetu iko sawa sawa? Na nyinyi watu ya Meru, nyinyi watu ya Meru, ile mumepewa mifupa, ile nyama nono ikapatiwa watu ya Mount Kenya West, lakini nyinyi mkapatiwa misitu mkapasiwa misitu. Mugambi si ni PS wa nini? Wa misitu, si ni Meru? Alafu mkapatiwa samaki, fisheries, si anaitwa Mbete kutoka hapa hapa Chuka. Alafu mkapatiwa Kiremi, mtu ya cooperative. Si cooperative sasa, si ni mandeni imejaa huko? Si ndio hiyo? Kuna kitu kingine mmepewa? Alafu mkapewa maji kama waziri Mugaa, si ndio? Alafu mkapatiwa mimi kama public service, si ndio hiyo? Public service ni makaratasi hapo tu kuzunguka, inazunguka namna hii. Kuna maneno kubwa huko.
Unajua ni vibaya kuwa mtu mtapeli, ni vibaya kuwa mkora. Tulizunguka hii 2013 na 2017 tukisema ya kwamba miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Ruto. Tulisema hiyo. Sasa tukazunguka, William Ruto akapata yake, Uhuru Kenyatta akapata yake 10. Alipata hakupata? William Ruto akapata yake 5 ya kwanza na shinda mingi sana. Na hiyo shinda alikuwa analetewa na mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta. Sasa jameni, kwani wanataka tuamini ya kwamba watu ya Mount Kenya West ni wakora, ni watapeli? Kwani wanataka tuamini ya kwamba hatuwezi amini Mkikuyu wakati tunasema tumeweka mkataba na yeye? Uhuru Kenyatta ameita kongamano sijui ya kufanya nini, ati ya kuhakikisha vile William Ruto atatoka nje ya serikali. Mimi nataka niseme katika cabinet ya William Ruto yule Mkatoliki peke yake ni mimi. Na mimi nilisaidiwa sana na kanisa kusoma. Cardinal John Joe alinilipia school fees. Father Ereri alikuwa anisaidia na pocket money na pia fees. Kwa hivyo kama kuna Mkatoliki ambaye anaamini, as our motto used to say, or it says even today, commemorate, it says consecrate them in the truth. The motto of Catholic University. Pale kwa hiyo cabinet mimi naweza sema ukweli, the truth. Kenya iko na bahati kuwa na rais ambaye anajituma, anatia bidii, anawajibika, anahakikisha ya kwamba maneno ya taifa letu la Kenya inaendelea vizuri. Ati na huyu rais ndiye Uhuru Kenyatta anapanga kila siku vile atatoka. Huyu rais ndiye Rigathi Gachagua anapanga kila siku vile atatoka. Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, munaweza shikana, muweke Murang'a pamoja, muweke Nyeri pamoja, muweke hiyo ingine pamoja. Lakini niwaambie ukweli kinagaubaga, sisi watu ya Meru, wa Tharaka, wa Embu, wa Mwea, wa Isiolo, tutakaa ndani ya hii serikali kwa sasa, kesho, kesho kutwa, 2027 mpaka 2032. Hatutoki ndani ya hii serikali. Mkitaka kutoka nyote mkiwa Mount Kenya West, mkae kwa opposition miaka 200, mtoke na mkae. Kuna watu wako na fitina, kuna watu wako na kelele, wanataka kuleta fitina, wanataka kuchochea ati kwa sababu walishindwa na kazi yao. Jameni, huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, akashindwa na kazi yake, wabunge wakamfuta kazi juu ya ukora yake, juu ya kuwa mtu mtukutu, ya kuwa mtu ambaye ashiki maneno na akiambiwa fuata hii laini na mkubwa yake anakuwa mtu mtukutu. Akafutwa kazi, akafukuzwa na wabunge. Alikuwa na threaten wabunge right, left and center. Mimi nilikuwa pale bungeni, sema wewe usipokuja pande hii, usienda kusema hii, nitahakikisha ya kwamba hutarudi kama mbunge. Ni kama yeye ndiye alizunguka akiombea watu kura. Sasa wabunge wakaangalia wakaona hii mtu ni mtu aina gani hii? Anatisha rais, anatisha wabunge. Anaiba mali ya ndugu yake ya mjane. Mambo mbaya, mambo mbovu. Akafukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi, hiyo shinda akaifanya ikue ni shinda ati ya jamii, na ni shinda yake mtu mmoja, shinda yake. Unajua ni vizuri kuongea. Tuongee ama tusiongee? Tuelezane ama tusielezane? Ati sasa ile ambayo sasa sisi tumeshikilia namna hii ni moja ya naibu wa rais. Sijui kama mnataka msikie. Ile ambao sisi kona hii ya mlima ile tumeambiwa tufunge mdomo, hata kama zile nononono ziko kona ile ingine, ni ya naibu wa rais. Sasa na hako kamoja hako ndio sasa anatukanwa kila siku, anadunishwa kila siku, anaitwa majina kila siku, Na tunaambiwa tutoke kwa hii serikali ili hiyo moja ipotee. Mnanielewa jameni? Zile kubwa kubwa wako nazo, na nimehesabu zote, na sio moja, sio mbili, sio tano, ni mingi. Ile ambayo tuko nayo kubwa moja ya naibu wa rais, ndio sasa tunaambiwa ni mbaya, tutoke kwa serikali, ni mtu bure, ni soprano, ni mtu ambaye sijui nini, ni Sofia. Hiyo majina yote tunaitwa na tunakaa kama tunataka kuitikia. Mimi ndio nazunguka hapa nauliza, kwani tumerogwa ama kumeenda namna gani? Mutaitikia kwenda hiyo njia jameni? Mutaitikia kwenda hiyo njia? Ndio maana mimi nasimama nasema, tafadhali, mambo kwa vile ile matusi tumeona, tumezunguka, na mimi tumesema ciegana ni ciegana, ciegana ni ciega, ikitosha imeto. Tumeheshimiana wakati ya Kibaki, tuliheshimiana wakati ya Uhuru, tuliheshimiana wakati ya Jomo Kenyatta. Hata hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto tuliingia pamoja, lakini juu ya mtu mmoja kushindwa na kazi yake, ati sasa atakuwa anatutukana kila siku, anaita majina kila siku. Sisi tumesema kuna Mount Kenya East na West. Sisi watu ya Mount Kenya East, kutoka Isiolo kufika Meru, kwenda Tharaka Nithi, kwenda Embu, kufika pale Mwea na Gichugu, sisi tutakaa ndani ya hii serikali, tutashika mkono naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Mheshimiwa William Ruto, ili tuweze kutengeneza serikali ya 2027 kuelekea 2032. Hata sisi tunataka, kama wao wameona hiyo viti yote Rais William Ruto amewapea ni ndogo, tunataka 2027 tupewe kona hii. Tunataka kusikia hapa Meru kuna ma PS tano wa barabara, wa housing, wa defense, wa finance. Hiyo yote tunataka kuisikia hapa Meru 2027, 2025. Juu tumeona wao hawana asanti. Hawana nini? Asanti. Kama watu ya Murang'a na Nyeri wanataka kukaa kwa opposition miaka 200, wakae miaka 200 kwa opposition peke yao. Lakini sisi jamani, mimi nimeitisha data. Mimi si ni waziri? Nikapigia CEO wa Kenya National Bureau of Statistics. Nikamwambia, "Wewe CEO, can you furnish my office with the number of kilometers of road zile zimejengwa Meru, zile zimejengwa Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, namna hiyo, Mount Kenya yote?" Nikaletewa. Nikaambiwa, "Watu wangu, fanya hesabu. Mniambie zile ziko Mount Kenya West na zile ziko Mount Kenya East ni ngapi?" Zile ziko Mount Kenya West, tukiwa tumetotal 100%, 77.7% ya mabarabara zote zile zimejengwa Mlima Kenya zimejengwa Mount Kenya West. Zile zimejengwa Meru, Tharaka Nithi, Embu ni 22.3%. Kwani we are children of lesser God? Na tunakuanga tunawashika mikono kila wakati. Tunatengeneza serikali kila wakati. Sasa wakati Rais William Ruto anajenga 284 kilometers of road hapa Meru, ili Meru iweze kukaa kama Kiambu, kama Murang'a, kama Nyeri, ndio mwendawazimu mmoja anataka kuja, oh, nimekosea. Ndio mtu mmoja hapa Nyeri anataka kukuja ati kuambia watu wa Meru watoke kwa serikali. Shetani ashindwe asishindwe? Shetani ashindwe asishindwe? Wakati William Ruto Anaanzia kujenga barabara ya kutoka Makutano kwenda Mwea, kukuja Embu, kukuja Kombo, Meru mpaka Isiolo, dual carriage. Mwezi hii wa Oktoba ikae kama ile nyingine imejengwa ya Nyeri, ndio tunaambiwa tokeni kwa serikali, tuangushe hii serikali. Wakati hii Nithi Bridge ambayo imetusumbua kati ya Kenyatta, ikatusumbua kati ya Moi, ikatusumbua kati ya Kibaki, ikasumbua kati ya Uhuru, ati sasa yule ambaye ameanza kujenga, the contractor yako pale Nithi Bridge ameanza kujenga, William Ruto, ndio tunaambiwa hii mtu ni mbaya sana, toka kwa hii serikali. Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Si ndio jamani? Those are facts. Hii sio siasa, ni kuelezeana ukweli. Mimi sijaona wazee wa kiama kiama wakiwa wametokea, wakiwa wamevaa zile nguo wanavaanga na ile maneno wanasemanga inasemanga thai thai ngai thai. Sijaona wakisema hiyo maneno, wakikanusha yale ambao hiyo mwenzao anasema, kumaanisha ya kwamba wanamfuata. Na ndio tunasema kama mnafuata huyo mwenzenu huyo, na sisi kona hii ya mlima hii tunakaa chini na wazee wa Njuri Ncheke, tunakaa chini na wazee wa Tharaka Nithi na Embu, Ngome na Nyangindi, Iriri na Mwea na Isiolo, tuseme kutoka hii wakati kuelekea mbele, msije mkahesabu sisi wakati tunapanga maneno yetu ya kisiasa, wakati tunachaguana, tutakuwa tunachaguana kivyetu. Mnanielewa jamani? Ati wakati Profesa Kithure Kindiki si ni wa hii mlima? Kwani kuna mtu ya mlima zaidi kuliko yule mwingine? Kwani kuna mtu amezaliwa na lesser father, lesser mother kuliko yule mwingine? Kwani kuna mtoto ya mgongo na mtoto ya tumbo? Kwa hivyo tunasema hiyo madharau imetosha, na tumekubali mumetudharau ya kutosha, na sasa hatutaitikia tena mtudharau tena. Na kama mtudharau, muamuke mkanushe yale ambao Rigathi Gachagua anasema kila siku, ili mudhihirishe ya kwamba amudharau jamii ya Wameru, amudharau jamii ya wa Tharaka Nithi, ya Waembu, ya Wamwea, ya watu wa Isiolo. Lakini as it is kwa sasa, hiyo madharau lazima tufanye nini? Tuikomeshe, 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 ikome isikome.
Tunamalizia malizia na Mwengi, anaitwa Mwengi Mutuse. Ah, Mwengi Mutuse bana, shabiki sana huyo wa Ruto. Huyo sasa hata sio follower, huyo ni shabiki. Mwengi Mutuse yeye anashambulia Uhuru. I think anashambulia Uhuru baada ya ile meeting ambayo imefanyika. So ile meeting ambayo imefanyika inamaanisha bado Azimio iko active. In fact msemaji ni Caroli Omondi. Amekuwa pale Kalonzo, amekuwa Matiang'i pia ameongezwa kwenye squad, but again yeye anabaki kama chairman. Ehe, Uhuru Kenyatta anabaki kama chairman. So Mutuse bwana hajafeel vizuri kabisa kabisa, hajafeel vizuri kitu ambacho Uhuru anasema, and I think wacha tumsikilize hapa ndo tuendelee, lakini pia nitakupa na video ya Azimio, baadhi ya vitu ambavyo walizungumza wakakubaliana, though Uhuru hakukuja kwenye media, but yeye alikaa na wale pale wakakubaliana, wakaongea, wakazungumza. I think wanataka Azimio iwe kubwa and maybe ndo watapatana na kina Riggy G na wale Linda Mwananchi. Yeah. So ambacho kinaendelea sasa hivi ni tuone, I mean, kitu ambacho nataka tufanye ni tuone hiyo video ya Mutuse alafu ndo tumalize na hiyo video ya Caroli Omondi ya watu wa Azimio, alafu ndo tuendelee tumalizie.
Nikukumbushe rais mstaafu huyu Ruto ambaye unasema unapanga kamati ya kumwondoa kwa kiti. Mwaka wa 2002 wakati Wakenya wote walikuwa wameamua ni NARC na ni Kibaki, huyu William Ruto alikusaidia kampeni, akazunguka Kenya mzima akikukampenia, ukashindwa na Kibaki, lakini yeye akakukampenia Kenya mzima. Nikukumbushe tena huyu William Ruto ambaye unampangia njama ya kumwondoa kwa kiti, mwaka wa 2013 yeye ndio alizunguka Kenya mzima Wewe ulikuwa unakuja mikutano saa 8, William Ruto alianza mikutano saa 12 na halali, akazunguka Kenya mzima mpaka wewe ukawa rais wa nchi ya Kenya. 2017 vile vile, na Wakenya wanajua huyu Ruto ambaye sasa unamdhalilisha, unampangia njama ya kumwondoa kwa kiti, 2017 alikukampenia Kenya mzima, ukarudi kwa kiti kwa mara ya pili. Na wakati Raila alienda kotini, uchaguzi wako ukafutiliwa mbali na mahakama. Huyu William Ruto akazunguka Kenya tena, akakukampenia, ukaendelea kukaa Ikulu. Wakati huo ulisema 10 yako na 10 ya William Ruto. Wakati ulifika wa William Ruto ukamruka, ukaenda kusupport watu wengine. Jameni, hata kama ni wivu, jameni, hata kama ni entitlement ya aina gani, si uheshimu Mungu. Mtu ambaye amekusaidia hii miaka yote, kwa nini kumpangie njama ya kumuondoa katika mamlaka isipokuwa wivu peke yake? Watu wako na wivu sana. Leo nimeona katika magazeti Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ati inasemekana kwamba amepangia rais aliyopo William Ruto, ati yeye ndio anachukua hawa na hawa kuwaeka pamoja ndio wamuondoe Rais William Ruto katika mamlaka. Nataka nikumbushe rais mstaafu mambo matatu. Jambo la kwanza, ukistaafu, kama wewe ni bishop na umestaafu, kama wewe ni mwalimu na umestaafu, heshima ni kustaafu na ukae nyumbani na uache yule ambaye amepewa kazi aendeleze kazi yake. Wakenya walikuwa wamefanyia familia ya Kenyatta heshima kubwa. Nchi yetu ilipoanza mwaka wa 1963, tukapatia Jomo Kenyatta Senior akakuwa rais wa nchi ya Kenya kwa miaka 10. Tukakuja baadaye tukakuchukua wewe Uhuru Kenyatta, kijana mtoto wa rais wa kwanza. Kenya iko na familia mamilioni, lakini tukafunga macho. Baba yako tukampatia miaka 15. Wewe mtoto wa familia, mtoto wa aliyekuwa rais wa kwanza, tukizingatia Kenya iko na makabila mengi na iko na familia nyingi, Wakenya wakakupatia heshima, wakakufanya rais wa tatu, wa nne, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ni heshima kubwa na unafaa uiheshimu. Heshima kubwa nchi ya Kenya, a democracy of 60 years, 25 years tumetawalwa na familia moja. Na tunataka tukuulize, uipatie Wakenya heshima ile ambao wamepatia familia yako. Ustaafu, ukae nyumbani, utuachie siasa tupange. Huyu rais mlikuwa kwa kiti mkasema mtafanya mambo manne. Jambo la kwanza mkasema mtafanya universal healthcare. Miaka yako 10 au kufanya kazi ya universal healthcare. Huyu Ruto kwa miaka 3 amefanya mambo ya universal healthcare. Mlisema mtafanya mambo ya housing, ile big four agenda. Miaka yako 10 au kufanya. Chini ya miaka 3 hata hapa wote nyumba zinajengwa, Makindu nyumba zinajengwa. Agenda ya affordable housing Ruto ameipeleka mbele. Mlisema mtafanya mambo ya food security. Miaka 10 Kenya ilikuwa iko na aibu ya kutoa chakula nchi zingine. Tangu William Ruto akuje akateremsha bei ya fertilizer ndio wakulima wapate nafuu ya kulima. Hii leo tunavyoongea Galana Kulalu tumefufua. Tunamaliza damu ya Thwake ndio tuweze kuanza mambo ya irrigation. Hatujakuwa na aibu ya kuleta chakula kutoka nchi zingine tangu William Ruto akuwe rais. Agenda ya food security tunaipeleka mbele. Jameni, hata kama wivu ni kwamba ulishindwa na kazi William Ruto anaifanya, si ustaafu, tuendeleze nchi. Hata wewe mabiashara zenu na mambo zenu zinawiri na muendelee mbele pamoja. Ama namna gani jameni watu wetu?
Good evening, ladies and gentlemen. It is my duty now to communicate to the public the decisions made by the Azimio Council at their meeting this afternoon. One, the Council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio Coalition. Secondly, the Council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members.
So there are three.
So there are three new members to the council. And thirdly, the council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. And finally, the council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Thank you very much.
So we will be taking important decisions as we go forward. We are also, the party leader was given the mandate to engage other like-minded political parties, because we all recognize that time is of the essence. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party.
Alright, sawa sawa. So hiyo ni timu yake Uhuru. Mwengi Mutuse pia umemsikiliza kwa upande wake, anavuta kwa upande wake. Anyway, Mutuse, unajua fact ni kwamba Wakenya wengi hawatambui William Ruto. And it's up to you guys mjue ni kwa nini watu hawatambui Ruto. Ni nyinyi tu muamue, kwa sababu sasa ukianza tena kulaumu Uhuru, jamani, kwani Uhuru ndo ameambia watu wachukie? In fact, maybe 2022 ndo Uhuru alikuwa anasema msimpigie. Uadui uko umeendelea. Hata nyinyi waga mnamshambulia Uhuru Kenyatta. True or false? Mambo ya kuja hapa kutuambia ulisha retire, sijui unafaa kufanya nini. No, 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 no. No, ni Mkenya ana haki ya kuchagua upande gani yeye anataka kuenda. Na sasa the most important thing ni if things are not okay. There is nothing like we tulia tu kwa sababu wewe ni former president. No. Yeah, you can support, but at the same time unaweza ukasema no, this is not happening. This is not happening. So Mutuse tulia, sio mambo ya favor hapa. Unajua wewe unazungumzia sijui favor au nani alifanyia nani nini. Ah ah, sio mambo ya favor, ni vitu vya kikweli tu ndio vinazungumziwa hapa. Anyway, mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Hebu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Recap imekuwa nzuri sana. Asante kwa wewe ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa. Like the video, make sure na subscribe kama bado, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.